Ujenzi wa barabara ya Links huko Mombasa umeshika kasi, shughuli hiyo ikitarajiwa kukamilika kwenye kipindi cha miezi 3 wala si miezi 6 kama ilivyokisiwa hapo awali. Hii ni baada ya serikali kumlipa mwanakandarasi deni lililokuwepo, huku wenyeji pamoja na wafanyabiashara wakitarajiwa kufaidika na ujenzi huo unaendeshwa na mamlaka ya ujenzi wa barabara KURA. Mwanahabari wetu wa Pwani Kevin Mutai na uketo wa taarifa hiyo.
Kwa sasa ujenzi huo umefika takriban asilimia 10, barabara hiyo ya Links ikisalia mahame baada ya kufungwa kwa miezi kadhaa kutokana na mafuriko. Mamlaka ya ujenzi wa barabara za miji mikuu KURA inasema mabomba yenye mita 3 yatawekwa ili kumaliza dhiki ya mafuriko ambayo imekuwa kila mwaka kunaponyesha.
We are aiming at completing this section within the shortest time possible, like 3 months, only this section. But the contract is running for a year because we have other activities to do along the road, like pothole patching, overlay, walkways, and some sections we are going to do cycling lane.
Wafanyabiashara watakaoathirika wakati wa shughuli hiyo watatengenezewa sehemu za kupitia angalau waendelee na kazi.
This section we are raising the road, we are doing a sort of a causeway to sort out the issue of landing this section, and also doing extra vertical drains to make sure that the water that comes under the raised section will seep away.
KURA pia inasema kuna zaidi ya miradi 38 katika ukanda wa pwani, hii ikitarajiwa kufanikishwa baada ya serikali kuwalipa wanakandarasi zaidi ya shilingi bilioni 175 katika mwaka wa kifedha wa 2024-2025.
We would like to appreciate and the government for paying all our pending bills that was pending for over 3 years, 4 years now. It has enabled us to work on this road, and we hopefully plan to finish the works within about maximum at most like 3 months.
I also have another road in Jomvu, Jomvu Kuu, Jitoni, Rabai Road, which was unstored because of pending bills, but now the contractor is back on site after the payment.
Ujenzi huu utakapokamilika, mahangaiko kutokana na mafuriko pamoja na msongamano wa magari kwenye barabara hii ya Links Road yatafikia kikomo na kuwa afueni kwa wakazi na hata wafanyabiashara wa hapa Mombasa. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.